Pia ni aidha ni wewe au ni mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hii inaenda kutoa sadaka nyumbani. Umenielewa? Sadaka, kafara, sacrifice ni kitu cha aina moja, lakini watu wamezoea mtu akisema nafanya kafara wanajua anaenda kuua au anaenda kuchinja, anafanyaje. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchinja by the way. Huwa nachinja sana wanyama, nachinja ng'ombe, nachinja nini. Nakula nyama na watu. Yaani mimi napenda kufurahi. Automatic nimezaliwa hivyo. Mwingine ana swali?
Chief Godlove, mimi na maswali mawili. La kwanza ni nahisi maswali ya watu kujiuliza kuhusiana na profile yako yataendelea baada ya hapa, kwa sababu hujawahi kuelezea historia ya maisha yako kwa ufupi. Labda unaweza ukaelezea ulitoka hapa ukasoma hapa ukaenda hapa, lakini pia movement yako, kwa sababu kuna picha zingine zinasambaa kipindi hiko ukiwa Facebook ushapost baada mpaka leo zipo ambazo bado uko kwenye kujitafuta, na watu wanasema au si Chief Godlove huyu. Sasa labda unaweza ukatuelezea profile yako kwa ufupi, ulitokea wapi, labda umesoma shule gani mpaka kufikia hapa. Lakini pia la pili ambalo mimi nalo hapa nataka nikuulize ni baada ya kuna TikToker mmoja hivi alikuja akazungumza kwamba yeye alienda kwenye movement yako hii ambayo unaifanya na alilipia pesa, na kilichoenda kutokea baada ya kulipia na kuingia kwenye kabineti yako, aligundua kwamba wewe ni mtu ambaye kwanza una mashamba ya mpunga, akaeleza utajiri wako kwamba kutokana kwanza utajiri wako ni wa kweli, alafu pili akasema kwamba wewe unamiliki haya mashamba ya mpunga, yaani unajihusisha sana na kilimo. Lakini cha pili ambacho alikizungumza akasema kwamba wewe umedili sana masuala ya madini, una network na watu wa migodi. Labda hicho kitu ambacho alienda kukizungumza kwa upande wako ni cha kweli, ama kama video uliwahi kuiona, kama hujawahi kuiona, labda ni ya kweli au yazungumza kwamba utajiri wako upo humo kwenye network yako ya madini na kilimo. Yeah, hayo mambo mawili ndio mimi.
Okay, video niliona by the way, lakini nilichoona yule dogo ni ana akili, yuko smart sana. Yule hajawahi kujiunga kwenye group langu by the way. Na mtu hawezi akajiunga kwenye group langu akatoka nje. Yaani hiyo haiwezekani. Yaani mtu mpaka akafikia hatua ya kulipia ile 100,000 akajiunga na group la nguvu ya pesa ni chola tatu, hawezi akatoka nje ya group akaja kusema ni nini kinaendelea ndani. Yaani hii ndo nakuhakikishia 100%. Ukiona mtu anazungumzia mambo ya kwenye group, jua hajawahi kuwepo na hata hiyo 100,000 ya kujiunga hana. Huyo jamaa nimemuona alizungumza na hisi yuko smart. Kuna video zake kama mbili nimeziona. Nyingine alikuwa anazungumzia masuala sijui ya nini, nyingine akanizungumzia mimi. Siwezi nikasema direct kwamba mimi nafanya si madini si nini, kwa sababu nitawauzia uoga vijana. Kwa nini vitu vyangu nimeviweka private? Nimeviweka vitu vyangu baadhi private kwa sababu mimi kwa nilivyo sasa hivi, naweza nikasema ni kijana ambaye na influence kubwa kuliko vijana wote wa rika langu hapa Afrika sasa hivi. Hauwezi ukanifananisha na kijana yoyote kwa influence ya vijana. So siwezi nikamwaminisha kijana kwamba mimi nalima na yeye aje kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya kulima. Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa njia ya migodi, si ndio? Sio kila mtu anatakiwa afanikiwe kwa kuimba. Kila mtu ana njia yake na tobo lake. Umenielewa vizuri tajiri? Kwa hiyo mimi hivyo vitu sijihusishi navyo. Ila baba yangu ndo analima. Baba yangu ndo analima vilimo nini hivyo. Madini ya kwake yeye huko. Yeye ni mchungaji lakini na madini hayo anajihusisha nayo huko Mbeya, sio mimi.
Umesema wewe sio Freemason, wewe ni nani?
Ila kwanza
Ya kwanza mbona nimejibu?
profile.
Umejibu yote.
Maisha yangu.
Historia kidogo, historia fupi.
Historia fupi kuhusiana na maisha yangu, labda hiyo nitafanya tu documentary kwa sababu nikizungumzia hapa hatutamaliza. Alafu sijui nitaanzia wapi nitamalizia wapi kwa sababu ni long story. Na ndio maana hata ukiingia kwenye page hizo za mitandao ambazo nilikuwa natumia zamani, unaweza ukachanganyikiwa kwamba mbona kama hapa alikuwa na hela, mbona kama alikuwa hana. Kwa sababu mimi toka na kuwa ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, nilikuwa siamini kama mimi ni maskini hata siku moja. Kwa hiyo nimeishi kwa staili hiyo. Kwa hiyo siwezi kukuelezea direct kwamba nilipita hapa nikapita pale nikapita pale, nitakudanganya. Lakini unaweza ukapata picha utakapoona matukio ya tarehe 20. Kwa sababu kwenye matukio ya tarehe 20 pale, tukiwa tunachinja zile ng'ombe na nini, kuna mambo nitazungumza mbele ya watu wanaonijua. Tunaelewana? Kwa sababu nyumbani kwenu huwezi ukawadanganya. Wanakufahamu A to Z. Wanakufahamu toka unazaliwa, unakuwa, wanakufahamu kila kitu. Maisha yako ambayo hawayafahamu labda ni yale uliotoka kutoka pale kuja mjini kwenye haso zako.
Hapo mmenielewa vizuri. Lakini watu wa mtaani kwenu au ulikozaliwa wanakufahamu vizuri kwa sababu wanamfahamu baba yako, wanamfahamu mama yako, wanamfahamu kila mtu. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Kwa hiyo kipimo changu ambacho mnatakiwa mkipime ni yale maneno ambayo nitazungumza siku ya tarehe 20 pale nikitoa ushuhuda wa mimi nilikuwaje, kwa sababu kama sikuwa vile watanikataa. Si ndio? Kwa sababu wananijua. Kwa hiyo tukio kubwa ambalo litaweza kuambia watu na kujua Chief Godlove ni nani, basi hiyo kesho kutwa tarehe 20 watu watajua kila kitu kweli kuhusu mimi.
Kuna video na picha huwa zinakuonyesha upo sehemu ya kujidai, unakula chakula kizuri, lakini kitu ambacho huwa kinashangaza watu, huwa muda mwingine unakula huku unalia, macho unalia kabisa, unang'ata nyama unalia. Ile huwa inasababishwa na nini?
Okay, nikikumbuka maisha niliyotokea. Mimi nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Nimetokea kwenye maisha ya kimaskini na mimi ndio mtu ambaye nimeenda kubadilisha historia ya maisha ya familia yangu. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakaa, naanza kuvuta picha, aidha nikimuona mtu au maybe labda mtoto au mama, kwa sababu mimi nimelelewa na mama, mama ntilie ambaye anauza bagia, sijui nini, chapati, sijui vitumbua na nini. Kwa hiyo nikimuona mtoto ambaye labda anapita mtaani anauza, amebeba ndizi kichwani au amebeba, najua mnanielewa, amebeba kitu, ametoka shule labda amefika nyumbani, naanza kuvuta picha kwamba huyu mtoto anaweza kawa amefika nyumbani hajala, kafika nyumbani hakuna chochote, na wazazi wake wako pale nyumbani wamembebesha hicho kitu, kaenda kuuza ili apate chochote kitu kurudi nyumbani. So kuna emotion nakuwa niko hivyo, yani na automatic nakumbuka yale maisha ambayo mimi nimeyaishi, kwa sababu mimi nimeishi maisha, nafika nyumbani, nimetoka shuleni, njaa inaniuma, lakini nyumbani hakuna chochote. Zaidi zaidi unaweza ukaingia jikoni uka nini ugali, ukapika ugali, utachukua chumvi na maji labda au na kachumbari unakula. Lakini sasa hivi Mungu kanibariki na maisha yangu. So yani kuna muda natamani kumsaidia mtu ambaye anakuwa anapitia kile kitu, lakini na kitu ambacho kinanishinda kwa sababu siwezi kumsaidia kila mtu. Si mnanielewa? Yani ninapokuwa nalia sio kwamba nalia kwa sababu ni mjinga, nakumbuka maisha niliyotokea, alafu naona kuna mtu anaishi yale maisha yangu, natamani kumsaidia, lakini sasa ni wengi ambao nakutana nao wa design hiyo. Kwa hiyo sijui niwaambiaje, ila ndio inakuwa hivyo.
Chief, mimi nataka nikurudishe kwenye hiyo triangle na hiyo jicho. Ina maana gani? Ikiwa umeshasema wewe hauko kwenye Freemason.
Triangle.
So to your side ina maana gani?
Okay, tunaanza na hiyo hapo ambayo watu wengi ndio wamekuwa wakiogopa. Hapa ipo karibu.
Hiyo hapo.
Hii hapa.
Yeah.
Hii hapa. Hii ni ankh. Ukiingia ukiandika ankh hapo itakuelekeza maana yake. Hii ankh, hii ndio naweza nikasema ni msalaba wetu sisi wa Afrika. Mimi ni chief. Na kwenye uchifu wangu babu yangu mimi alikuwa chief. Alikuwa chief kabisa wa kabila la Kinyakyusa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo aliniambia kabisa kwamba nitafanya vyote lakini nisiondoke kwenye uhalisia wa uchifu wa nyumbani. Na ndio maana mnaona nachinja, mnaniona naenda kwa watoto yatima, na naenda kwa wajane, nawapa mitaji na nini. Sio kwamba kwa sababu nina pesa nyingi sana. Kuna watu wana hela huko lakini hawafanyi hayo mambo. Lakini ni ile misingi ambayo babu yangu aliniambia niende nayo, ndo naenda nayo hivyo.
Uende nayo.
Kwa hiyo kuna muda nafanya mambo yangu kwa ajili yangu mimi pamoja na imani na asili yangu ambayo haihusiani na watu wengine, lakini watu ndo wanakuja kwenye asili yangu kuijaji, kwa sababu hapa Tanzania tunaruhusiwa, kila mtu ana ruhusa ya kuabudu kila anachokiamini.
Asili yako.
Hii hapa kwa Wakristo wana msalaba ule ambao umepita hivi, si ndio? Mimi ni Mkristo by the way.
Kama huo ambao umeuvaa.
Yeah, kama huo. Yeah. Mimi ni Mkristo. Hapa kuna wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, si ndio? Hakuna mama hapa. Tumeelewana? Sasa hii ankh inamaanisha mama, kwa sababu mimi ninachoamini akitoka Mungu anaifuatia duniani ni mama. So huu msalaba hauna ishara ya kuwa mpinga Kristo wala wa Freemason. Huu msalaba unaashiria pia mama yupo hapa, na ndio maana ukiangalia ni inaelezea nani, yani mfumo wa uzazi wa mama. Si tunaelewana kwamba hapa kuna mama, mtoto, baba na mama, yani family nzima. Mama anaanza.
Hapo mmenielewa vizuri? Ndio maana ya hii msalaba. Hii msalaba haina maana nyingine mbaya yoyote, lakini inamtukuza mama ambaye mama pia ni Mungu wa pili kwenye hii dunia. Na ndio maana mnaniona mimi katika vipaumbele vyangu vyote nitamsaidia kijana, nitamsaidia nani? Kijana mimi kwangu kuja kumsaidia njia ya kutoboa ni lazima nilipe, kwa sababu mimi pia nimepitia changamoto ngumu. Lakini mama nitampa mtaji ambao kijana kanipa. Si tumeelewana hapo? Yaani mama nitamsaidia kwa sababu kijana umeumbwa kwa ajili ya kupambana. Lakini mama tayari kuna muda mwingine amefikia hatua amechoka, ameshakuwa mtu mzima, anahitaji msaada. Na huenda mtoto wake labda ndo wewe, au mkumbuki mama nyumbani, hata ukipata 10,000 5,000 godi kakupa, au mkumbuki mama. Lakini mimi kwa kumkumbuka mama yako, Mungu ananibariki. Si ndio? Kwa hiyo hii ni ishara ya baba, mama na watoto, sio ishara ya kwa jina la baba na la mwana. No. Mmenielewa hapo?
Okay, tunapenda kujua huyo binti ni nani?
Hii
Binti huyu hapa.
acha kwanza tumalizie hapa.
Okay, naam. Twende kwenye triangle.
Hujamaliza hiyo triangle na hiyo jicho. Tumalizie huko afu tutakuja kwa
Hii hapa ni ishara ya baba, mama na mtoto.
hiyo triangle.
Yaani ndio maana ukiangalia ina alama ya uzazi. Wewe umenielewa?
Ndio. Hiyo triangle ambayo iko pembe tatu hapo.
Haya, ehe. Hii pembe tatu. Hii hapa ilitengenezwa tu kwa ajili ya kutengeneza uwiano wa hii picha, lakini hapa kwenye kichwa changu kuna jicho nyuma.
Yes. Nikikumbuka kwenye hii logo ambayo haionyeshi picha yako pia kuna triangle hapo.
Ipi hiyo?
Yes.
Sasa kwa kutafuta uwiano wa hii triangle mnaitafuta nyinyi, lakini hapa kitu chenye maana, nisikilizeni. Kitu chenye maana hapa ni hii ambayo inamtukuza mama popote alipo, mama yoyote unayemjua wewe.
Sawa.
Umenielewa? Awe ni binti, awe ni shangazi, awe ni mama, ndio ina represent.
Hiyo.
Lakini hapa
Hiyo kwenye jicho na kama mbawa fulani hivi za
hili ni jicho. Hili jicho naweza nikalielezea kwa kina kidogo kwa sababu linabeba maana kubwa sana na ya kila mtu aliyepo hapa na kila mtu aliyepo duniani.
Okay.
Mtu ambaye ana uwezo wa kulitumia hilo jicho ambalo ndio jicho la tatu, ana uwezo wa kuishi maisha tofauti na wanavyoishi watu wengine, akajua mipaka yake. Mfano, nyinyi mlikuwa nimewaita leo tufanye hii press conference somewhere, si ndio? Mmefika pale, wale wenye ile sehemu ambapo tulitakiwa kufanya wakaanza kunipigia kama wanataka kuwabagua nyinyi. Mmenielewa? Kwa sababu mimi tayari open minded, nikasema we, mimi nakupa hela, si ndio? Wewe unanipa huduma. It means kama huduma yako hii inaonekana mimi unanipangia, unaniwekea limit, I can't do that. Nikawapigia simu, njoeni, niko nyumbani, tumekuja tumefanyia nyumbani. Unanielewa? Kwa hiyo hii inamaanisha mtu unakuwa na maamuzi ya kwako binafsi ambayo hauyumbishwi na mtu yoyote. Lakini cha pili, ukifungua jicho lako la tatu unakuwa una ufahamu wa kujitambua wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini na kwa wakati gani. Lakini kingine unakuwa una uwezo wa wa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika hii dunia unakuwa una uwezo wa kuvicontrol. Mmenielewa vizuri? Naendelea kulifafanua sasa hilo jicho la tatu. Hilo jicho la tatu sio kwamba linakaa nje ya mtu. Jicho la tatu linakaa ndani ya mtu. Ndani ya kila mtu hapa ana jicho lake la tatu ambalo ndio inaitwa ufahamu. Ufahamu una maana kubwa sana. Mnanielewa vizuri? Au bado hamjaelewa nielezee? Yaani ukishafungua hilo
Tufafanulie vizuri.
jicho la tatu, unakuwa una uwezo mkubwa kwenye maisha yako ambao unakuwa hauwezi kuyumbishwa na chochote. Lakini kikubwa zaidi unakuwa una uwezo wa kujitibia mwenyewe bila kutumia mganga wa kienyeji, bila kutumia prophet, bila kutumia mashehe au mtu yoyote. Unakuwa una uwezo wa kuwasiliana na Mungu direct. Mungu ni nani? Mungu anaishi ndani yako. Mungu hayuko nje ya mtu. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ukishafungua jicho lako la tatu unakuwa una uwezo wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu direct na kujitambua, kwa sababu watu wengi tunaishi kwenye dunia ambayo tushapangiwa kila kitu. Unaamka asubuhi, unakojoa, unaenda sehemu, unafanya kazi, unarudi nyumbani, unalala. Hauna future, hauna chochote, haujijui hata wewe ni nani. Mnanielewa vizuri hapo matajiri? Kwa hiyo hiyo ina maana kubwa mno ambayo watu wengi hata nikianza kuelezea hapa hatutaelewana, na inaitwa jicho la tatu, na ndio ufahamu wa binadamu.
Tunakuelewa.
Yaani hii sio kwamba litatoka jicho hapa litakuja hapa mbele, a. Yaani inakuwa kwenye mindset yako. Kuna namna unaweza ukifungua jicho la tatu, unaweza ukazungumza na wafu, unaweza ukatoka nje ya mwili wako ukilala usiku. Yaani kuna vitu ambavyo unakuwa una uwezo wa kufanya mwenyewe ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya, ambaye akili yake inakuwa imelala. Lakini ukifungua jicho la tatu, masuala ya kusema mimi siwezi kufanya kitu fulani yanakuwa hayapo. Lakini cha pili, unakuwa unajiamini kwa kila kitu unachokifanya.
Hata kama una shilingi 100 mfukoni, lakini hakuna mtu anayekuletea za kuleta. Sijui mnanielewa matajiri. Lakini hili ninalolizungumza hapa inatakiwa lionekane pia kwa vijana wangu ambao wanajifunza kwenye jicho la nini? La tatu. Nitawapa ruksa ya vijana wangu ambao watakuwepo pale. Wako karibia 200 300 ambao watakuwepo kwenye shughuli. Wengine wako nje, wengine wako wapi? Maana tuko wengi ambao tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo nitawapa ruhusa ya kuwahoji mmoja mmoja kati ya wale watu wangu. Alafu mtawauliza nyinyi maswali ambayo mnaniuliza mimi, alafu mtaangalia kama wao watakuwa wana tofauti na mimi kwenye kujibu. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko open minded hawezi kuogopa chochote, lakini pia kitu ambacho yeye anakuwa hawezi kufanya ni kuharibu au kufanya mambo ambayo hayaruhusiwi kufanyika. Lakini mambo ambayo yanahusiana na yeye ana uwezo wa kuyafanya na bila kumwogopa mtu yeyote. Kuna watu sasa hivi wamefeli kwenye maisha kwa sababu ya kupangiwa maisha na wazazi. Mtu akishafungua jicho lake la tatu, mzazi wake hawezi kumwambia chochote. Yaani anaweza akamshauri, lakini naye anakuwa na maamuzi yake binafsi ambayo anahitaji kwenye maisha yake. Kwa sababu sisi kwenye jicho la tatu tunaamini sana kwenye namna gani ya wewe mwenyewe kujicontrol, sio kukontroliwa na mtu mwingine. Kwa sababu tunaamini kila mtu ana dunia yake. Yaani mimi nina dunia yangu, wewe una dunia yako, wewe una dunia yako, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyofikiria na jinsi anavyoyaona mambo yake. Mmenielewa matajiri? Kwa hiyo jicho la tatu halihusiani na uchawi, halihusiani na majini, halihusiani na chochote. Linachohusiana ni wewe kujitambua. Wewe ni nani? Duniani umekuja kufanya nini? Na uliza.
Lakini kwenye kuleta maana zaidi, kwa nini hapo kwenye hiyo alama isingechorwa macho matatu ili mtu akawa na ufunuo?
Macho matatu hao.
Yaani zingewekwa ishara za macho matatu, jicho la kwanza, la pili, la tatu, sio hiyo jicho moja ambayo asilimia kubwa sana kwenye upeo wetu.
Macho yangu si haya hapa.
Hapana. Kwenye upeo wetu tumeweka kwamba jicho moja ni issue ya Freemason zaidi. Kwa nini isingekuwa macho matatu hapo?
Yaani kama mwanzo narudia, wengi mmelishana au mmeuziana uoga wa kwamba jicho, naweza nikasema jicho, labda tuseme jicho, jicho moja ni uchawi.
Moja.